Wakazi wa eneo la Oldonyo Sabuk katika mpaka wa kaunti za Machakos na Kiambu wamelaumu serikali kwa kukosa kusikiza kilio chao baada ya daraja linalounganisha kaunti hizo mbili kusombwa na mafuriko. Kwa zaidi ya miezi miwili sasa, wakazi hao wamelazimika kutumia boti kuvuka mto Athi ambao umejaa pomoni.
Tunaomba serikali kama mtakuja kurenovate hiyo bridge, iwekwe hiyo gabion, ifungwe vizuri, iwekwe hardcore, then hizo chuma nazo zitengenezwe vizuri, ukute wananchi maisha yao iko safe, watoto maisha yao iwe safe, na hata wale ng'ombe ambao tunapeleka kulisha, ukuta wakirudi we are safe, na tunasikia angalau maisha yetu iko sawa.
Wananchi hapa tunaumia, tunakosa chakula, tunalala njaa. Saa ingine unatengeneza ugali yako, unangojea cabbage itoke Thika, haikuji, unalala njaa, watoto wanalala njaa, wanashindwa kwenda shule.
Mtuharakishie kutengeneza daraja ili hii economy watu waweze kufungua juu kama kitu ni 50 na mbele tukitumia Nissan tulikuwa tunatumia shilingi 20 tu peke yake.
Nilipoteza mahindi, nilipoteza French beans, na hiyo biashara ya French beans haiwezi kaendelea kwa saa hii. Tunakosa kipato kwa sababu hii daraja ndio tunatumia kupeleka hizo French beans airport. Na saa hii hiyo kilimo imesimama kwa muda.